Wanawake wanaweza kuwasaliti wanaume wa aina zote: tajiri, masikini, mwenye sura nzuri, mwenye tabia nzuri au mbaya. Kwa hiyo usiamini kwamba ukitoa kila kitu au ukawa mwema kupita kiasi, hiyo peke yake itazuia kukuchiti bro. Ukweli ni kwamba mwanamke akiamua kukuchiti, huwezi kuzuia uamuzi huo, iwe kwa kumbembeleza, kufuatilia simu yake au kuishi na hofu nyingi nyingi. Badala yake, jenga maisha yako na thamani yako, upande bei. Kwanza, usiwe mwanaume aliyeshindwa kimaisha. Jenga kipato, boresha uwezo wako na usimfanye mwanamke kuwa mafanikio yako makubwa. No. Yaani, unamkuta mwanaume kitu bora alichonacho maishani ni mke, girlfriend, kima sana. Mafanikio ikiwa hivyo, basi ujue umeshindwa, umefeli maisha. Ukiwa hivyo, basi kuwa tayari kuvumilia dharau kwa sababu unaogopa kumpoteza. Pili, chagua kwa hekima. Usichague kwa uzuri pekee, angalia tabia, maadili, marafiki na mwenendo wake pia. Usiwe kama wenzio. Oho, sura hizi sura zitawaponza sana ise. Wanaume wengi hupuuzia ishara za hatari kwa sababu ya tamaa ya sura, alafu baadaye huwalaumu wanawake wote. Bro, pole sana. Tatu, usiishi kana kwamba mwanamke mmoja tu huyo uliye naye ndiye nafasi yako ya mwisho, your last chance. Hii haimaanishi ukachiti, nisikie vizuri, bali ujijenge kiasi kwamba ukiondokewa na mmoja, maisha yako hayata yumba yumba wala kuanguka kirahisi rahisi hivyo. Mwanaume mwenye kujiamini habembelezi heshima wala havutii dharau kwa hofu ya kuachwa. Kwa hiyo, ukishindwa kujithibiti wewe leo, mwisho wa siku hauwezi kudhibiti tabia ya mwanamke. Unachoweza kudhibiti ni maisha yako kwanza. Amua maamuzi yako na thamini thamani yako. Acha kuuliza uliza, ninawezaje kumzuia asinichiti? Badala yake jiulize, ninawezaje kuwa mwanaume ambaye heshima yake haitegemei mwanamke mmoja? Tumia hekima tu, utanielewa na utaelewa kwa nini babu wa rafiki yako alikuwa na wanawake, sio mke. Amin.